Kisha sifa ya nne ya mkojo ambao tunatakiwa kupeleka maabara ni clean container. Clean container, yani mkojo ambao umekusanywa kwenye chombo kisafi. Kwa hiyo kuwe na chombo kisafi. Watu wale, kwa mfano kuna watu wanachukua choo, wanachukua kwenye ganda la kiberiti, anachukua anapeleka hospitali, anapeleka maabara akapimwe. Unaweza ukapata majibu ambayo sio sahihi kupitia hilo ganda. Hujui hilo ganda lina vitu gani. Kwa hiyo vile vile hata kwenye mkojo, mtu anaweza akachukua labda chombo chake, akachukua kikopo cha kupaka mafuta, akakiosha kimeisha mafuta, alafu akaweka mkojo mule akaleta maabara kwa ajili ya kuchunguzwa. Kwa hiyo hizo sio container sahihi, sio vyombo sahihi kwa ajili ya kuletea hivi vipimo, kwa sababu humo kwenye mafuta kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikatuathiria majibu yetu. Kuna mikojo fulani mtu analeta mtu unaona vipande sijui vya scabies, Sarcoptes scabiei, anasababisha lile ugonjwa wa scabies, ugonjwa wa ukurutu ule. Kwa hiyo ambao wanakuwa kwenye ngozi, actually unaona tu kwamba hapa huyu kachukua labda container ambayo iko contaminated, au labda kwenye ngozi hapa tumepata hao wadudu wamekuja wameingia hapa. Kwa hiyo unaweza ukakuta vitu kama hivyo. Mwingine unakuta kuna wadudu wanatembea ambao mnashindwa kuwajua ni kina nani. Kwa kawaida kuna zile panel ambao kwa mfano tunapochukua mkojo tunapoweka kwenye microscope ambayo tunaita hadubini, tunatarajia kuona takriban vitu 10. Ambao sasa vile vitu 10, kati ya hapo kuna maparasite kama wa aina mbili ambao kuna Trichomonas vaginalis, lakini pia kuna yule Schistosoma hematobium ambaye anasababisha kichocho. Kwa hiyo ukija ukiona wengine ambao kwenye nje ya ile cycle ambayo inakupa suspicions, kwa sababu tayari kuna tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika, inabidi utueleze vizuri kwamba okay, huyu umepata wapi. Hatusemi kwamba huwezi kukuta hivyo vitu, lakini inatakiwa uhakikishe kwamba umepata sampuli nzuri, ili hata ukija kutushawishi kwa majibu yako kwamba umepata kitu kipya, labda unaendelea unagundua kitu kipya ambacho kinaweza kupatikana kwenye mkojo, basi tuweze kuelewa na uweze kutusaidia sayansi iweze kukua. Kwa hiyo hapa tunachotafuta, tunatafuta mkojo mzuri hasa kwenye hiki kipimo ambacho wana collect wagonjwa wenyewe. Kwa hiyo ni sehemu ya msingi sana kuhakikisha kwamba tunapata hiyo urine ambayo inatakiwa kwenye chombo kisafi. Kwa hiyo kuna vyombo maalum ambavyo unapewa maabara, ni visafi, viko contained, vina maelekezo maalum, vina parameter maalum. Hizo vyombo unatakiwa uvitumie. Usichukue tu chombo chochote, na hata hicho chombo cha maabara kama kimekutana na uchafu wowote mahali, basi achana nacho. Ni nzuri sana kutumia zile ambazo ziko sealed packed kwa ajili ya kupata majibu mazuri. Licha ya kwamba unaishia labda kwenye microscope tu, licha ya kwamba unataka kufanya culture tu, hakikisha unapata chombo kisafi ili usije ukampa mgonjwa majibu ambayo sio ya kwake. Maana yake unakuta mazingira, labda kuna vimelea wanatoka kwenye mazingira ukakuta kwenye sampuli yako, au kuna vitu ambavyo havikutakiwa, havikuwepo kwenye mwili, basi ukaja ukampa mgonjwa baadaye kumsababisha akatumia dawa tu ambayo wala hakuwa na ulazima wa kutumia hizo dawa. Sasa sababu ya tano au sifa ya tano ya mwisho ya mkojo ambao unatakiwa kuleta maabara ni kuhakikisha kwamba unasafisha pale sehemu ya kutolea mkojo. Maana yake ukiwa unataka kukojoa kwa ajili ya kutoa kipimo, inashauriwa kusafisha pale kwenye external. Kama ni mwanaume pale kwenye uume, pale sehemu ya urethra ambayo inafunguka, unapapitisha maji masafi kabla ya kuamua kuchukua kipimo kwa kufuata taratibu zote. Kama ni mwanamke anapitisha maji pale, maji tu bila kutumia hizo detergent, si sabuni wala nini. Kwa hiyo anasafisha vizuri, anajisafisha, alafu baadaye ndo aweze kutoa mkojo. Lengo ni nini? Ni kuhakikisha kama kuna contaminants, kuna mabakteria, kuna wadudu, kuna matakataka, uchafu uko pale, basi uhakikishe kwamba unautoa ule uchafu. Kwa hiyo ukishautoa basi tuna uhakika kupata sampuli ambayo tuna uhakika imetoka kwenye mwili wa huyu mgonjwa wetu, na mwisho wa siku tunaweza tukapata majibu ya msingi. Kwa hiyo tujue tu kwamba kuna sababu, kuna sifa nyingine nyingine ambazo zinaweza zikajitokeza. Kwa mfano, mtu hatakiwi kuleta kipimo cha mkojo kama yuko kwenye ana bleed, labda kwa wadada yuko kwenye mzunguko wake, ile yuko kwenye MP, kwa sababu kuna zile red blood cells zitatuinterfere na majibu yetu ambapo tutakuwa tunatafuta kwenye vipimo mbalimbali, ambapo ukiangalia presentation yangu ambayo nimeeleza kuhusu UTI na jinsi ya kupima UTI, utaona shule nzuri sana jinsi hivi vipimo vinavyoweza kupimwa na vitu gani ambavyo tunavipima na parts za microscopy, labda zile jinsi tunavyoangalia vipimo mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni shule ambayo nitamani sana watu wajue. Kwa hiyo hakikisha kwamba mkusanyiko wa hizo sifa tano za mkojo ndio unatakiwa ubebe uondoke nazo, ili ukiambiwa kalete mkojo zikusanye zote, afu hakikisha zote umezifuata ili utupatie mkojo mzuri ambao mwisho wa siku tunaweza tukatumia kukupa majibu sahihi. Tuepuke kutumia madawa. Sasa hivi kuna matatizo mengi yametokea kwa sababu ya watu wanatumia pia dawa ambazo bila ulazima.
Watu wanatumia dawa, majibu yametoka yanaonyesha mtu ana matatizo na ugonjwa, kumbe hata hana. Kwa hiyo ili tuweze kusaidiana jamii, wataalamu, tukae pamoja, alafu tuweze kuhakikisha kwamba tunapata majibu mazuri ya maabara. Hiyo ni shule kuhusu aina gani ya mkojo ambao mtu atakapokuwa anaagizwa anatakiwa alete. Asanteni sana kwa leo. Naitwa Saniru Bia Kimweri, Grow Up in Laboratory Medicine.